Gilly Bonny Online TV.
Wakati anaondoka Yanga, hakika kuondoka vizuri. Tuliona kuna muda alitukana kabisa uwanjani, mashabiki wa Yanga walimaliza maneno sana. Yanga wakatamani tena kumrejesha Metacha kwenye usajili wa mwaka huu huu mkubwa. Kelele zikawa nyingi, viongozi wakarudi nyuma. Dirisha dogo wamesubiri mpaka jioni kabisa wakamtangaza Metacha kwa mkopo miezi 6. Unadhani Yanga wamekiona nini kwa Metacha ambacho mashabiki wao hawakioni?
Metacha Boniface Mnata. Nadhani hapa nani golikipa namba 3 Young Africans Johora hatakuwa tena na nafasi ya kucheza kwa kikosi cha kwanza cha Young Africans cause kuna, yes, kuna timu zinaweza kumiliki hata magolikipa wanne, lakini hiyo luxury ya Young Africans kuwa na magolikipa wanne tena sio kwamba golikipa, yani Azam unaweza ukaelewa akiwa na magolikipa hata wanne, kwa sababu hata golikipa namba 1 ana makosa, namba 2 ana makosa. Kwa unamtafuta nani ambaye anaweza akacompete na kupata nafasi. Yanga wameishampata golikipa wao bora barani Afrika ambaye anaweza akacheza sehemu yoyote ile Afrika, Djigui Diarra. Kwa sehemu hizi zingine za chini za magolikipa wengine wanataka kutengeneza standard ambayo haijapishana sana na Djigui Diarra. So I think kwa Metacha Mnata ni mtihani sana mkubwa kwake. Cause Abutwalib Mshery ni mmoja wa magolikipa bora sana Tanzania. Anatakiwa kuanza kupambana na Abutwalib Mshery kwanza kabla hajaanza kuwaza nafasi ya Djigui Diarra. Hakuondoka vizuri au aliondoka vibaya, ila nadhani hiyo kwenye mpira ipo. Leo hii hata Cristiano Ronaldo umeona alivyoondoka United, lakini kuna siku atarejea United na watampokea tu. So kwangu mimi hiyo ya kuondoka na kurudi inawezekana isiwe mtihani. Mtihani ni kwake yeye kupata nafasi kwenye kikosi cha Young Africans. Ingekuwepo ni Yanga ile akina Yusuf Rostand, sijui wakina Beno Kakolanya, pengine unaweza kusema unaweza kucompete hata ukaenda kuwa goalkeeper namba 1, lakini hii akina Djigui Diarra I think ni mmoja wa goalkeeper ambao anaenda kutengeneza kuwa yeye anastahili kuwa golikipa namba 1 katika ligi kuu soka Tanzania bara, kuuzima ule ufalme wa Aishi Manula, japokuwa hajamaliza kwa 80% cause hata Aishi mwenyewe inaonekana ni ngumu sana kuuzima ufalme wake. Kwa naamini kwake yeye itakuwa anawaza zaidi ni jinsi gani anaweza kumfanya Abutwalib Mshery akawe golikipa namba 3 kuliko kwenda kucheza golikipa namba 1 ya Young Africans, kwa sababu ni ngumu kweli kweli.
Metacha ndo golikipa ambaye alikuwa kipindi kwa Yanga tunaona kabisa anashindana na Manula, wana vinaumana. Ukiona national team alikadhalika kwenye vilabu. Kutoka kwa Yanga kuelekea zake ya Singida, kuelekea Namungo, kulipoteza unaamini kulipoteza ule ubora wake wa kuleta competition na Manula?
Kwanza alienda polisi, haikupoteza ubora wake kwa sababu alikuwa anaondoka Yanga, wakati huo Yanga pia walikuwa wanawaza kwenye eneo lao la goalkeeping. Hakuondoka Yanga kama hilo. Yaani Metacha Mnata alikuwa anaondoka Yanga wakati huo Yanga wanaona kabisa tuna gap kwenye eneo la goalkeeping. Na nadhani alijua kabisa Yanga watafanya usajili bora. Na nakumbuka kipindi kile alimwacha yeye pamoja na Faruku. Na watu wengi walidoubt tunawacheje magolikipa hao wote kwa wakati mmoja. Nadhani walipomleta golikipa ambaye data nyingi nzuri, watu wakaanza kidogo hiyo pressure kupungua. Lakini haikumpunguzia kitu kwa sababu huenda alikuwa anatafuta jinsi gani ya kujianza ili arejee tena kulingana labda na umri wake. Metacha anadhani ana misimu kama 10 baada ya kuendelea kusalia kwenye ligi yoyote ile hapa Tanzania. Kwa kuna kitu anawezekana ikawa imemuongezea, lakini hata kurudi kwake hana nafasi kwenye hizi timu kubwa. Kwangu mimi, for me, labda kama unasajili mchezaji kwa future ya baadaye, lakini kwenye timu kama ya Yanga kwa sasa Metacha Mnata hana hiyo nafasi for me, kwa sababu ukisema utaje magolikipa wa 4 kwenye ligi yetu, utamtaja Aishi Manula, utamtaja Djigui Diarra, utaenda labda kwa Ahmada kulingana na status yake, lakini pia utamtaja Jonas Nahimana wa Namungo. Kuna magolikipa wengi ambao wanafanya vizuri. Abel Hussein ambaye ametoka prison ameenda nani KMC, unaweza ukawataja hao, lakini huwezi kumkuta Metacha kwa sababu hata Singida alikotoka alikuwa sio golikipa namba 1 kabisa tripico. Leo unaweza ukamwona ule, kesho unaweza ukamwona yeye. Kwa kwangu mimi nadhani karejea kwenye uwanja ambao una moto, misumari mgumu kweli kweli, ambao hauna urahisi. Pengine naweza nikaadiki kusema kulikuwa kuna nafasi ya Metacha Mnata kurejea Young Africans. Pengine labda tukuunguza tu ile squad iwe pana. Lakini kwa nafasi ya moja kwa moja kusema Metacha ana nafasi ya Young Africans, no.
Majeruhi ya Mshery huenda ndio akafungua milango, ndio amefungua milango kwa Metacha, kwa sababu Kimataifa mwezi huu wa pili na zimebaki mawiki kadhaa tu kumaliza mwezi wa kwanza kuingia kwenye vita. Ndio maana Yanga wakasema kama tutamkosa Diara basi tuwe na Metacha baada ya Msheli kuwa nje ya uwanja.
Na Mshele anakaribia kurejea, nilitazama kwamba anafanya mazoezi mepesi. Yes, hiyo inawezekana ndio ikamfanya Young Africans wakafanya kumrejesha. Lakini nilikuwa nafikiri Young Africans kama wangekuwa na tamani kumsajili golikipa, kuna status kubwa zaidi ya Metacha Mnata wangeweza kuipata. Kwa nini? Why usiende kugonga hodi pale Namungo na kuhitaji Jonathan Nahimana ili uje kucheza kwa kikosi changu? Why nasema Jonathan Nahimana? Nahimana anacheza kwa timu ya kawaida sana, lakini ni national team player, lakini pia na best performance. Mimi kwangu mimi ni moja wa goalkeeper, ukiwaacha wakina Djigui Diarra, huyo anaweza kawa ni goalkeeper namba 1 ambaye anatoka nje, ambaye anafanya vizuri consistently. Kama Yanga ungekuwa anahitaji kusajili, nilikuwa naona wanaenda kugonga hodi pale Namungo na kumngoa Jonathan Nahimana, na kungekuwa hakuna kazi sana, kwa sababu hata Nahimana leo hii ikija timu yenye status kama Young Africans, una enjoy kwenda kucheza. Kwanza unapata favor ya kwenda kucheza huko nje. Yanga wapo group stage. Kukaa tu hata kwenye bench kushuhudia Yanga wanacheza let's say na Club Africans tu wanacheza na timu kutoka Mali hizi kwa kina Asante Kotoko, inakuongezea wewe kitu kama mchezaji. Kwa nadhani kama Yanga ungekuwa unahitaji kusajili, kulikuwa kuna nafasi ya magolikipa wengine ambao wapo kwenye timu za madaraja ya chini kuwangoa. Sijasema uende labda hata kwa Beno Kakolanya. Nenda tu hata kwa Jonathan Nahimana, golikipa bora sana huyu ambaye pengine hivi vilabu vya Tanzania labda kulingana tu wana wachezaji bora kwenye maeneo, lakini ana uwezo wa kwenda kucompete na kucheza, kwa sababu Nahimana moja kwa moja Msheli mwenyewe angekuwa anafikiria jinsi gani ya kwenda kungoa nafasi ya Nahimana kama angeingia kwa kikosi cha Yanga, ama pia angeenda kucompete na Djigui Diarra.
Bana James, niseme asante kwa timu yako na nikushukuru sana.
Poa poa, shukrani sana nawe pia.
Ni James ametupa vile ya kutosha kabisa, hakika tumeshiba na chakula ambacho ametuandalia leo. Niseme asante kwa timu yako na pia nikushukuru kwa kutuchagua sisi kuwa sehemu ya familia yako. Tukutane wakati mwingine. Mimi naitwa Ali Mzuri.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.